Serikali imeelekeza na chama tawala kimekuwa kikitoa maelezo kila wakati, na kwenye ilani ya uchaguzi imeelekeza kwa kina ya 20 mpaka 25 kwamba wananchi wanatakiwa waitwe vikao maalum vya hadhara vya kupokea kero, kusikiliza na kutoa majawabu ya kero za wananchi. Halikutolewa kama ombi hili, ilikuwa ni agizo na ni amri ya serikali mpaka chama tawala. Maana yake ni nini? Tunataka jamii iendelee kuwa na imani kubwa kwa serikali yake na chama chake, ili kero ambazo zina majawabu zitolewe mapema. Kwetu swala la kero za wananchi halitoki, na kila ukiuliza kwenye vikao unaambiwa kwamba unaleta wewe, unapiga viongozi vita.
Unamaanisha serikali za vijiji eh?
Serikali za vijiji mpaka kata zote
Hawasikilizi kero za
hakusikilizwi kero za wananchi. Majawabu wananchi wanayo hapa. Kuna maswali mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, usingepaswa waulizwe wewe. Kama ingekuwa kuna vikao vya kero, tungekuwa tunauliza tu maswali makubwa ambayo tunajua kata na vijiji hawana uwezo nayo, lakini wanapoona kiongozi yote amekuja, inabidi hata maswali ya kitongoji uulizwe wewe. Lakini all in all ni kwamba agizo la kupokea kero za wananchi katika vikao maalum vya wananchi halitekelezeki.
Mimi niwaombe sana, nimewaleta hapa mbele makusudi eh? Hebu mpate aibu kidogo, waoneeni huruma hawa wananchi. Wengine hapa ni wakuchaguliwa, wengine tunalipwa mishahara ya serikali. Lazima tutimize wajibu wetu, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Mna cheki namba nyie, mnalipwa na serikali, sio kila kitu atafanya mkurugenzi. Niwaombe sana, wekeni ratiba na ratiba zenu mimi nipewe kopi kule ofisini. Tunaelewana? Kuanzia sasa, wenyeviti wa vitongoji, mikutano mnayoifanya, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata na kijiji, wekeni ratiba, mtaleta kwa katibu tawala wa wilaya, nione mnachofanya. Zile changamoto mlizozitatua ni zipi, zilizowashinda ni zipi. Tunaelewana ndugu zanguni?
Ndio.
Ninawapa onyo, msirudie jambo hili, mnafanya kosa kubwa sana. Mwenyekiti wa kijiji, unaposikiliza kero na malalamiko, usisahau kusoma mapato na matumizi. Haya mambo yanaleta malalamiko sana.